Andaa tofali 900 za blocks, lakini pia kama utatumia tofali za kuchoma basi zitakaa tofali 3500. Lakini hili jengo pia linatumia jumla ya bati za futi 10 19. Naposema bati za futi 10 19, haijalishi tutumia bati za aina gani, ndio, kwa sababu kila aina ya bati iko na vipimo vyake. Kwa hiyo wewe zingatia futi 10, lakini pia mbao za kench nunua mbao 30. Utakamilisha ujenzi wa jengo hili hapa zuri na la kisasa lenye muonekano mzuri lakini simple, litakalokuchukua gharama ndogo sana. Jengo lina chumba kimoja self cha kulala, sebule na jiko lake humo ndani. Yaani utakapokaa ndani basi wewe uwe na sababu nyingine ya kutoka nje. Vinginevyo unaweza ukakaa hata siku mbili ndani na vitu vyote ukaweza kuvifanya ndani bila changamoto yoyote ile pale. Katika video iliyoisha niliwaambia kwamba kuna changamoto nyingi sana ambazo huwa zinasababishwa na sisi ambao tunakuwa tunawauzia watu ramani, na hii napenda kulizungumza kwa sababu huu unakuwa ni udanganyifu ambao unasababisha wengi wanakuwa wanafeli kwenye ujenzi. Kwa mfano, mtu anaweza akamtajia mtu kiwango cha gharama za ujenzi bila hata kufanya utafiti wa eneo ambalo nyumba inaenda kujengwa. Ndio, najua wewe unaweza kuwa unatamani kujua gharama ya ujenzi itachukua shilingi ngapi na unatamani nikutajie hapa, lakini zipo sababu za msingi sana unazotakiwa kuzielewa na unatakiwa kuogopa zaidi yule ambaye atakiwa kutajia gharama za ujenzi. Cha kwanza, ili uweze kujua jengo litachukua gharama kiasi gani, unatakiwa kujua nyumba hiyo inajengwa wapi, sawa, ya kwanza. Lakini pia ujue aina ya udongo ulioko kwenye kiwanja hicho na shape ya kiwanja hicho, ili uweze kujua msingi utakuwa wa aina gani. Je, utakuwa ni msingi wa kwenda chini sana, utakuwa msingi wa kawaida, utakuwa ni msingi wa namna ipi kutengeneza jengo ambalo litakuwa ni imara. Sasa unachotaka kujua ni kwamba msingi ndio unabeba gharama ya ujenzi kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo unaweza kujikuta unakadiriwa makadirio ya gharama za ujenzi, na katika yale makadirio unatumia karibu asilimia 30 au 40 ya kiasi ulichotajiwa kutengeneza msingi tu. Kwa hiyo asilimia kubwa tayari unakuwa umefeli. Lakini kitu kingine ni kwamba unatakiwa kujua kwamba namtajia huyu kiasi cha gharama za ujenzi atakazotumia kwenye jengo hili hapa. Je, huyu mtu material atayatoa wapi, atanunua shilingi ngapi na atafikisha vipi site? Kumbuka sio kila sehemu bei za tofali zinafanana. Hapana, lakini bei za tofali zinaweza zikafanana, lakini zikatofautiana gharama za usafirishaji kutoka unapoenda kuzinunua mpaka unapoenda kujenga. Ukizingatia haya juu ya material yote yatakayotumika kuna ujenzi, utagundua ya kwamba ni ngumu sana gharama za ujenzi kufanana. Na mtu akikutajia gharama za ujenzi ana uwezo akakuletea vitu viwili. Cha kwanza, akakuhamasisha ukaona ujenzi ni kitu rahisi sana, kumbe gharama ni ndogo, sawa, ukaingia kwenye ujenzi. Cha pili, baada ya kuingia kwenye ujenzi ukakutana na vitu viwili tena, ukakutana na ujenzi ni mwepesi zaidi kuliko gharama uliotajiwa. Kwa hiyo ukaendelea kuhamasika zaidi, ukaona sasa naweza nikajenga zaidi, au ukakutana na kitu kizito ambacho hili ndio madhara ambayo yamewakuta wengi sana. Wengi wametajiwa gharama za ujenzi wakaona ni simple, wameingia wamekutana na kitu kizito, na mpaka sasa wamekuja wametelekeza majengo, na majengo mengi yamekuwa yanaonekana ni maboma. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mtu tayari anaingia, anakuwa na mawazo fulani, tayari amejiandaa kwa kitu ambacho anatakiwa yeye mwenyewe ajue kwa nini inatakiwa kuwa hivyo ambavyo anaambiwa. Sawa, ili ujue gharama za ujenzi, simaanishi kwamba haifahamiki, inafahamika, lakini lazima ufanye research katika ujenzi wako, si chini ya wiki mbili, ukifanya utafiti wa material yote ambayo utahitaji kutumia, lakini pia utayapata wapi, utayapata vipi na kwa shingapi, kuanzia maandalizi yake mpaka kuja kukamilisha ujenzi. Lakini kitu kingine unatakiwa kujua, jengo lako litajengwa kwa muda gani, kwa sababu muda wa ujenzi nao unatoa majibu ya gharama za ujenzi zitakuwa kiasi gani. Ukijenga kwa kudunduliza, utatumia gharama nyingi za ujenzi kuliko yule ambaye atakayejenga moja kwa moja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo vitu ni vingi sana ambavyo unatakiwa kuvijua kwenye gharama za ujenzi. Mimi nikwambie tu kwamba sitaki kuwa mzungumzaji sana, lakini maneno haya yatakuwa na mwendelezo katika video inayofuata, basi tutaendelea kuzungumzia hili. Nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu na kutufollow mitandao yote ya kijamii. Tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.